Mambo vipi wangwana wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo? Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Wacha tu niweze kukuomba ombi moja. Kama unanipata kwa mara ya kwanza, tafadhali piga subscription, bonyeza kengele. Hiyo ndio njia moja tu ya kuweza kupromote na kukuza hichi kituo chetu cha Kenyan Media ambacho kinakuletea updates zote kote nchini. Kuna mabadiliko ambayo yanatazamiwa kufanywa ndani ya kamati ya mawaziri wa hii serikali ya William Ruto. Kuna baadhi ya mawaziri ambao wataenda nyumbani na kuna mawaziri wapya ambao wataletwa ndani ya hii serikali. Sasa kuna baadhi ya mawaziri ambao wameanza kuhisi baridi kwamba huenda wakaweza kuondolewa kwenye vyeo ambavyo wanashikilia vya uwaziri na maybe wafutwe kazi waende nyumbani, the way akina Ezekiel Machogu walienda nyumbani, akina Ababu Namwamba, au waweze kupewa kakazi kadogo, kitu ambacho wengine wao wanahofia kwamba itakuwa ni kuua ndoto zao za kisiasa. William Ruto anataka kuweza kufanya mabadiliko ili kumleta mtoto wa Moi, Gideon Moi, ndani ya kamati ya mawaziri. Kuna wale ambao amehisi kwamba hawafanyi kazi awalete, kwa sababu tunajua kwamba ni kawaida ya William Ruto kubadilisha badilisha kamati ya mawaziri. So gazeti la Daily Nation kuna segment ambayo inaitwa Talk of Town. Katika Talk of Town nilipokuwa nasoma soma hilo gazeti nikakuta habari nzuri ambazo unaona hapo zikisema hivi: Talk of Town, top official jittery over looming reshuffle. Wakaendelea kusema kwamba murmurs of an impending reshuffle of top government slots is worrying a top official who recently joined government after a new political deal. The politician is reportedly unhappy that his colleague from the same region has been receiving repeated praise from the appointing authority, while there is none coming his way since he assumed office. His fear emanates from the reality that he could be moved from the glamorous docket to a less prestigious portfolio that could dim his political rise. The official is among politicians said to be seeking to become the political supremo of a region he comes from. Automatically, hawa mawaziri ni kutoka Luo Nyanza. Nataka niweze kukueleza hili mpaka uweze kuelewa. Wametuambia kwamba wale wanasiasa ama wale mawaziri ambao wameingiza baridi ni wale ambao waliweza kuletwa baada ya Rais William Ruto na hayati Raila Odinga kuelewana kufanya kazi pamoja. Wale ambao waliweza kuletwa ni Hassan Ali Joho, tuko na Wycliffe Oparanya, tuko na John Mbadi, tuko na Wycliffe, tuko na Opiyo Wandayi, tuko na Beatrice Askul. So, ukiweza kuangalia mpenzi mtazamaji, ni mawaziri wangapi ama ni mawaziri wagani hao wawili ambao wanatoka kwenye eneo moja kati ya hawa ambao nimeweza kukusomea? Automatically utajua ni Waziri Opiyo Wandayi na John Mbadi ndio wanatoka eneo moja, region moja. Na tunaambiwa kati ya hawa mawaziri wawili kuna mmoja mwenye anasikia vibaya kwamba mwenzake anasifiwa sana na rais, appointing authority, kuliko yeye. Tangia yeye alipoweza kuingia mamlakani kama waziri, hamna siku ambaye ameweza kupewa praise, yani hakuna siku ambaye ameweza kuambiwa kwamba sasa umefanya kazi nzuri. Na tunaelezwa kwamba huyu waziri ni miongoni mwa wale ambao wanang'ang'ania Kukuwa kingpin wa Luo Nyanza. Ni nani huyo? Automatically ni Opiyo Wandayi. Kwa wale watu ambao tunaelewa siasa, Opiyo Wandayi ndiye anang'ang'ania kukuwa kingpin wa eneo la Nyanza baada ya Raila Odinga kuaga dunia. Lakini sasa Opiyo Wandayi ameanza kuingiza baridi kwamba huenda katolewa kwa ile wizara ya Kawi, Energy and Petroleum. Anaweza kaondolewa kwenye ile wizara ya Energy apelekwe katika kacheo kidogo ambacho kulingana na yeye anasema kwamba itakuwa ni njia ya kuweza kuua ndoto zake za kisiasa. Unajua, baada ya Raila Odinga kufariki, kuna baadhi ya wanasiasa au kuna baadhi ya viongozi ambao nafasi zao ambazo walikuwa wanashikilia wataenda kutolewa pale. Unajua, Opiyo Wandayi aliweza kupewa nafasi ya waziri wa mafuta au kipenda waziri wa kawi, kwa sababu Raila Odinga alikuwa kwenye hii wizara ama yeye ndiye yuko kwenye biashara za kuuza mafuta. Lakini sasa baba ameweza kufariki. It is either William Ruto atatoa mmoja wa familia kutoka familia ya Odinga aweze kumweka pale, au ataweza kumtoa Bwana Opiyo Wandayi kwenye hii sekta ya mafuta amweke mtu ambaye anaitwa Gideon Moi. Tuko na John Mbadi. John Mbadi amekuwa akisifiwa na appointing authority kwamba anafanya kazi nzuri, and that is the reason as to why unasikia Opiyo Wandayi anashangaa mbona mwenzake yeye anasifiwa, hakuna siku ambaye yeye ameweza kusifiwa kwa kufanya kazi nzuri. So anahofia kwamba akitolewa kwenye kile cheo cha uwaziri, maybe apelekwe kwenye parastatal, itakuwa kwamba wameweza kumshusha mamlaka. Kuna baadhi ya viongozi ambao wataenda kulia, I'm telling you the truth. Raila Odinga ndiye alikuwa amezuia William Ruto kuwatoa mawaziri wake mamlakani, lakini sasa baba ameweza kufariki. Kuna baadhi ya mawaziri wa Raila Odinga ambao wataenda kulia, na wengi wao walikuwa wanamsifu Raila Odinga. By the way, kusifu Raila Odinga si mbaya, walikuwa wanamsifu Raila Odinga kwamba yeye ndiye aliweza kuwapea kazi, the likes of John Mbadi, the likes of Opiyo Wandayi, the likes of Oparanya, the likes of Hassan Ali Joho, the likes of Beatrice Askul. Walikuwa wanamsifu Raila Odinga kwamba yeye ndiye aliweza kuwapea kazi. Sasa hivi baba hayuko wa kuweza kuwapea hiyo kazi, wataenda kutolewa pale. William Ruto anataka kusuka kikosi ambacho kitamsaidia katika uchaguzi wa mwaka 2027, na wala sio kikosi ambacho kitamletea ambacho kitamfanyia kazi, bali anataka kusuka kikosi ambacho kitamletea kura, na huenda kalazimika kumchukua mtoto wa Raila ambaye ni Winnie, kwa sababu kipindi cha maziko yake Raila Odinga nilimsikia Winnie Odinga akimwambia Rais William Ruto kwamba yuko tayari kurudi nyumbani. Sisi kama wachanganuzi wa siasa ninaweza nikakueleza kwamba mtu kama vile Winnie Odinga hakukuwa anamwambia Rais William Ruto kwamba sasa atarudi nyumbani kwake. Alikuwa anamwambia kwamba yupo tayari kutoka mahala ambapo anafanya kazi upande wa Tanzania arudi hapa nchini Kenya afanyie taifa letu la Kenya kazi. So huenda William Ruto akaweza kumpea mtoto wa Raila kazi na Gideon Moi kuletwa ndani ya kamati ya mawaziri. So kitendo hicho kimeweza kushtua baadhi ya mawaziri. Wametulia tu, wanasubiri siku ambayo William Ruto atatoa tamko lake kwamba ameweza kubadilisha mawaziri, ndiposa wataanza kufanya kazi. I'm telling you the truth. Sasa hivi venye mawaziri hao wanasikia kuna cabinet reshuffle, kuna mabadiliko ya mawaziri, wengine wao hawafanyi kazi, wengine wao wametulia, wanategea uamuzi wa rais, ndiposa wajue kama wanaenda nyumbani au wanasalia ndani ya serikali. Lakini sasa swali ambalo tunauliza ni hili. Rais alisema kwamba hatatafutia matajiri kazi.
Gideon Moi anataka kuletwa ndani ya serikali. Rais alisema kwamba ndani ya kamati yake ya mawaziri mama mboga, vijana wa bodaboda ndio watakuwa. Sijaona mama mboga akichaguliwa. Au maybe kwenye mabadiliko ambayo yanakuja utapata kwamba ameweza kuchagua mama mboga pale ndani. Lakini swali ambalo Wakenya wanauliza ni hili: mpaka lini rais atakuwa anaendelea kufanya mabadiliko ndani ya kamati ya mawaziri, na imeweza kubakia miaka miwili peke yake tuweza kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027? Ni kitu gani hichi ambacho anakitafuta hajawahi kukipata? Lakini of course kitu ambacho William Ruto anakitafuta ni kuweza kuwaleta wale ambao watamsaidia kupata kura nyingi 2027 na wala sio wale ambao watamsaidia kufanya kazi. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji. See you in the next video. God bless you, God bless our channel. Asanteni sana.